Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa wito umetolewa kwa wakaazi wa eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia kwa wakati ili hatua za kisheria zichukuliwe. Kwenye mkutano ulioongozwa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Cheptais Philip Sigei na mwenzake wa Kopsiro Langa Kadilo, wamesema visa vya dhuluma za kijinsia vimeathiri ama vitaathiri vizazi vijavyo ikiwa sheria hazitachukuliwa haraka iwezekanavyo. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo.
Naomba tu mjaribu mfano ili mreport in real time. Real time ikifanyika hapo hapo, jua hiyo case it was reported at this time na action was supposed to be taken immediately. Hiyo sio kesi ingine kama ya kufukuzana na jamaa. Defilement kitu ambayo inatakana immediately, immediately, immediately. Msikubali hata kidogo kwa compromise ati mzazi anakuambia ndio tumeelewana. Hii teenage pregnancy, hii watoto wasichana wadogo wadogo kuwa kupata mimba mapema itakuja affect society miaka zingine. Hii Desemba hii tumefunga shule, kuna sasa mambo mengi yanafanyika huko. Kuna circumcision, wengine wanaimbaimba wanazunguka round, yaani kwa vijana ni raha.
These are the things ambazo tunapiga kelele tukiambia wazazi, tukikutana ICM na mahali kwingine, chungeni watoto wenu. Tunaambia vijana wamemaliza shule, wacheni kuharibu watoto wetu. Ukiharibu sheria iko. Ukisaidia wasichana wetu, wamama wetu na vijana wetu wasidhulumiwe. Most of the cases they go unreported.
Saa hizi vile wamefunga hivi watoto sasa, ndio ukifika hapa jioni utapata watu wakubwa kwa street, watoto wameshona, wameshona, wamejaa. Hao watoto wanakuja fanya biashara gani usiku kama sio hiyo ingine? We need to, vile wamefunga shule hivi, to sensitize hawa, tuwafundishe kabisa.
Poverty index nayo iko kwa sababu watoto wengine ni mayatima. Tangu mambo ya 207 ingali ina affect kijiji na kisasi ambacho kiko. So tunaomba ya kuwa kama tungepata mashirika zingine siwe sishikana na Red Cross ili angalau hao watoto wenye wako nyumbani, wengine hata wanaweza kaa nyumbani kwa sababu ya kalamu.